Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania hatimaye siku ya leo inamtambulisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Fahamu kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison alikuwa kwenye gumzo kubwa sana katika swala la kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayopatikana maeneo ya Bunju kule. Unavyoambiwa klabu hiyo kwa sasa imeingia katika trending kubwa siku ya leo kuhusiana na swala la kumtambulisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Unajua issue imekuwaje? Unavyoambiwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison tayari ameshasaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili kwa shilingi milioni 130 za Kitanzania. Na unavyoambiwa mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji ambao siku ya leo amezungumziwa na watu wengi sana. Ngoja tukwambie issue imekaaje. Tunathibitisha kutokana na taarifa ambazo zina trend kwa sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Maulid Kitenge. Pia ameweza kuthibitisha na kusema kwamba huenda klabu ya soka ya Simba siku ya leo wakamtambulisha kiungo mshambuliaji wa Kigana Bernard Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Pia tunaona katika ukurasa wa Instagram wa Wasafi na wenyewe wamethibitisha hivyo, na pia tumeona Shaffih Dauda naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha na kusema kwamba huenda mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison akajiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo katika kipindi cha Sports Arena ambacho kinafanyika katika TV ya Wasafi, tumeona msemaji ama wakurugenzi wa GSM wamethibitisha na kusema kwamba wao wenyewe wamesikia kwamba Bernard Morrison siku ya leo atajiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wao hizo taarifa zimewashtua sana, kwa sababu cha kwanza wanashangaa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison kiburi alichokuwa anakifanya, ile kugombana na viongozi, pia kutokucheza, kusitisha mikataba, wanakishangaa amekitoa wapi. Kama basi Simba watamsajili mchezaji huyo, basi ndio wao waliokuwa wakimpa kiburi mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu ilipelekea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison kuwa mkubwa kuliko timu. Yani alikuwa anajiona yeye ndio yeye, kwa sababu ukiangalia Morrison sio Mtanzania, yeye ni Mgana, lakini still alikuwa anafanya vitu kama yani ni Mtanzania kabisa, ambapo tunaona kabisa ni vitu ambavyo Hersi amethibitisha na kusema kwamba mchezaji huyo alikuwa ni wa kigeni, kwa hiyo angetakiwa atulie, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri sana na aliletwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo angetakiwa asikilize kile Yanga wanachokisema na sio yeye anachokitaka. Kwa hiyo unamwambia kwa upande mwingine Hersi amesema kwa kweli Simba kama itamtangaza Bernard Morrison leo kama mchezaji wa basi itakuwa imethibitisha kuwa wao ndio sababu iliyomfanya mchezaji kuleta vurugu na vitendo vya utovu wa nidhamu. Swala hilo lipo katika kamati ya nidhamu TFF, tunasubiri maamuzi yatolewe. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi. Lakini pia Hersi alipoulizwa kuhusiana na ishu ya malalamiko hapo kule na Simba leo wanamtambulisha, basi Maulid Kitenge akamjibu na kusema kwamba huenda labda Simba wamechoka kusubiria na wanaona kama kesi haina mashiko sana na muda wowote mchezaji huyo atatambulishwa kuwa mchezaji wa Simba. Pia tumeona wadau wengi kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kucomment kuhusiana na swala la Morrison. Pia katika vyombo vingi vya habari siku ya leo vinavyohusiana na michezo ni kuhusiana na swala la Morrison kutua katika klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaona mkakati madhubuti wa klabu ya soka Simba kwa sasa ni kupata mchezaji ambaye ataisaidia klabu hiyo katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Morrison ameonekana na fiti na ni mtu wa kupanda kwenye mipira na ataisaidia klabu ya soka Simba kupata matokeo uwanjani, ambapo tunamuona Morrison siku ya leo amekuwa ni gumzo kubwa kwa kweli, ambapo tunaona watu wengi wamemjadili kuhusiana na ishu yake ya kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba, japokuwa tunamuona yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wameitwa katika timu ya Alikiba, ambapo tunaona sasa hivi kuna lile shindano linaloenda kufanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo shindano hilo ni kwa ajili ya kuchangia ule mfuko wa Sama Kiba Foundation, ambapo mfuko huo ni kwa ajili ya umeanzishwa na Samatta na Alikiba kwa ajili ya kusaidia watu wengine kwenye jamii, ambapo tunaona ni mchezaji ambaye yuko fiti na pia tumemwona siku ya jana ameweza kufanya mazoezi na udambu wake kama kawaida ameweza kuonyesha. Lakini siku ya leo unapoona mchezaji Bernard Morrison atatambulishwa katika klabu ya soka ya Simba kama mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kuna tetesi kwamba klabu hiyo kwa sasa inataka kuwa na kikosi kipana, ambapo tunaona mpaka sasa hivi wameshaweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Ibrahim Ame ama Ame Ali kutokea kule katika klabu ya Coastal Union ya Tanga, kama yeye anacheza na nafasi ya nyuma. Kwa hiyo naambiwa Ame Ali ataungana na mchezaji anayefahamika kwa jina la anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambaye Morrison alitokea Ghana akaja kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini tulimuona alianza kuleta visa vya hapa na pale baada ya kupata ufa nono kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Na kuna taarifa zinasema kwamba kiungo huyo wa Kigana ameweza kusaini kuitumikia Simba kwa mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 130. Lakini kwa upande mwingine GSM pia wamethibitisha na kusema kwamba kama Morrison ameweza kufanya vitendo hivi kwa klabu ya Yanga, je, Simba kama kweli akisajiliwa basi anaweza akawafanyia hata Yanga pia visa hivyo, kwa sababu tuliona kwamba mchezaji huyu alikuwa na mgogoro kwamba katika klabu ya soka ya Yanga alisema kwamba amebakiza miezi miwili, na tukaona kweli ilipofika tarehe 12 mwezi wa 7 basi aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine Yanga wao wanasema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao halali wa klabu ya soka ya Yanga na mkataba wake unaisha mwaka 2022, na ndiyo maana hata katika listi ya wachezaji wale wa Yanga aliweza kutolewa katika wachezaji 17, naye alikuwepo katika wachezaji 17 halali, kwa sababu tuliona timu ya soka ya Yanga iliweza kukata wachezaji 14 katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ndiyo story ambayo siku ya leo tumeamua tukusogezee mezani kuhusiana na kiungo huyu machachari raia wa Kigana ambaye kwa sasa amekuwa kwenye gumzo kubwa sana. Tumeona siku ya leo akijadiliwa na watu wengi, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hata wa Yanga pia wakitaka kumsubiri mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye alikuwa akipasua vichwa vya watu, mashabiki kwa upande mwingine, kwa sababu ya tabia yake ile ambayo tulimuona aligoma kucheza katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo kwa sasa mashabiki wengi wanasubiria kumpokea mchezaji huyu. Kabla tujaendelea mbele, tuambie kwa upande wako, je, Bernard Morrison akitua Simba, je, ataweza kucheza lile soka alilokuwa akicheza Yanga? Na je, nidhamu yake itakuwa nzuri? Na kitu gani kilikuwa kikimfanya katika klabu ya soka ya Yanga aonekane kama yeye ndio kila kitu na akaanza kufanya vitu kama hivyo? Kwa sababu tumeshuhudia hata mchezaji anayefahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi ni mmoja kati ya wachezaji unavyoambiwa na wenyewe wamevunjiwa mkataba katika klabu ya soka Yanga na wenyewe kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini kwa upande mwingine Morrison naye ameweza kuvunjiwa mkataba kwa sababu hajavunjiwa mkataba, yani yupo katika kikosi cha Yanga, lakini huenda klabu ya soka ya Simba wamekaa mezani na kuvunja mkataba huo na kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu Engineer Hersi Said siku ya leo hajazungumzia mambo ya mkataba. Yeye amesema kwamba atashangaa kama Simba wakimsajili na atawalaumu Simba kwa kuwa wao ndio waliopelekea chanzo cha ugomvi katika klabu ya soka ya Simba, ambapo tuna kati ya chanzo cha ugomvi kati ya Morrison na Yanga, ambapo tunaona Morrison mwenyewe sasa kuthibitisha na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa wakimfuata na kumtishia, na ndio maana alikuwa akiogopa hata kutoka nje. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo tumekusogezea mezani. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo chini, kwa upande wako unaliongelea vipi? We kama ni mshabiki wa Simba, je, Morrison kweli akija katika klabu ya soka ya Simba atatulia, atoleta fujo zake kama alizowaletea mashabiki wa upinzani? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe channel yetu na utani notification, kwa sababu tutakuletea hilo tukio mwanzo mpaka mwisho endapo Morrison akisajiliwa katika klabu ya soka ya Simba kama walivyothibitisha. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.